Mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez siku ya Jumatano jioni alikutana na rais wa Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, wakati yeye tunafahamu kwamba yuko nchini South Africa ama Afrika ya Kusini, Patrice Motsepe ambaye pia ni mgombea urais wa shirikisho la soka barani Afrika yan CAF. Barbara Gonzalez ndiye C.E.O wa kwanza nchini kukutana na viongozi wakubwa kwenye klabu kubwa za Egypt na sasa Afrika ya Kusini, na moja pia kwa C.E.O wa Simba ambaye yeye picha zake mbalimbali zimetushuhudia akiwa maeneo hayo tofauti tofauti akidhihirisha maandalizi na yale ambayo yale ya kufanyika ambako Simba wenyewe wanaondoka kwenda Zimbabwe kwa kutumia shirika la ndege la Air Tanzania ambayo atakwenda kwenye mchezo wa Champions League hatua ya mkondo wa kwanza dhidi ya FC Platinum ya Zimbabwe. Watasafiri na ndege ya TC 212 na kuelekea huko na kutarajiwa kufika Harare, Zimbabwe saa 5 dakika 50. Hii ni safari ya moja kwa moja mara baada ya mchezo wa siku ya Jumatano tarehe 23 Disemba. Timu hiyo inatarajiwa kurudi Dar es Salaam siku ya Ijumaa ya tarehe 25 Disemba ambako ataondoka Harare saa 6 dakika 40 na kufika saa 11 dakika 35 jioni kwa kupitia Lusaka, Zambia. Kumbuka Air Tanzania ATCL ni shirika mama la Tanzania ama hivyo ni furaha kutumia vya kwetu. Kwa kumegea tu ndege itakayofanya safari huko ni lile dude la Airbus A220-300. Mwisho kabisa utashuhudia yale ambayo yanaendelea kufanyika kwa maana ya sehemu ya maandalizi na mengine mbalimbali. C.E.O wa Simba Barbara Gonzalez yupo nchini Afrika ya Kusini na bila shaka safari ya kuelekea Harare, Zimbabwe kufanya maandalizi ya kutosha kuelekea mchezo dhidi yao na Platinum FC. Barbara ana jukumu la kuhakikisha kwamba anafanikiwa kutinga hatua ya makundi. C.E.O wa zamani Clatous Magori aliweka rekodi ya kufika hatua ya makundi na robo finali. Barbara Gonzalez anapaswa kuvunja rekodi ya Magori. Nilimuona pia Magori nchini Nigeria akiwa na Barbara, bila shaka alikwenda naye ili kumpa msaada kutokana na ugeni wa Barbara Gonzalez, lakini safari ya Barbara ni wazi kuwa amejipanga nje na ndani ya uwanja kuweza kuhakikisha kwamba anapata matokeo mazuri. Pamoja na kuonekana akiwa South Africa, Barbara ameonekana akiwa na kiongozi huyo wa timu ya Mamelodi Sundowns ambaye pia kwa kiasi kikubwa anaonekana wakiwa na mkakati maalum ambao unaweza kuwa sehemu ya msaada pia kwa maana ya mbinu, mikakati, lakini pia kuweza kuzungumza vitu ambavyo vinaweza kuwa tofauti kabisa kwa namna ambavyo hali imeonekana kuweza kuwa. Lakini kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii na aliweka bayana pia kwamba nini ambacho yeye binafsi anakifanya South Africa, ikiwa ni pamoja na michakato mbalimbali ambayo imeendelea kuchukua nafasi katika sura ya yale ambayo yanaendelea huko aliko, ikiwa ni pamoja na maswali mbalimbali. Lakini pia alikwenda kwenye kituo cha Super Sports ambao aliwashukuru na kusema "Thank you for having me Simba on your show in tonight", ambaye alikuwa kwenye show ya soka Afrika kwenye Super Sport ambayo alikuwa akizungumza live masuala mbalimbali yanahusu soka la wekundu wa Msimbazi Simba, ambako inaitwa Super Sport Football, ambako alikuwa anazungumza hapo moja kwa moja. Hizi ni hatua ambazo amezifanya pale ama alivyokuwa pale kwa maana ya kunako hiyo ama hayo mazungumzo ambayo kwa kiasi kikubwa nadhani ndio yalikuwa katika mjadala mkubwa, na inawezekana kuna mambo mengi wameyazungumza hapo, lakini mwisho wa siku yalikuwa na faida kubwa sana. Lakini ikiwa ni pamoja na alichoenda kuzungumzia pale ni nini ambacho alikutana na kiongozi wa Mamelodi Sundowns na kuweza kuzungumza, ikiwa ni mipango tofauti tofauti. Ikumbuke Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa klabu kubwa ambayo inawezekana imefanya vizuri sana, na mwisho wa siku kuna uzoefu wa kubadilishana hapa na pale na mengine mbalimbali ya kuyatazama na kuweza kufahamu kinaga ubaga nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mjadala huo, lakini pia mazungumzo mbalimbali ambayo yanaweza kuwa na manufaa makubwa pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia upande ambao yatajadiliwa kwa kiasi kikubwa ikiwa ni pamoja na safari na mengine. Nafahamu wanaenda kukutana na klabu ya aina gani, kwa maana ya Waenda kukutana na FC Platinum, ni klabu ya aina gani? Ni moja ya vitu ambavyo pia Simba atakuwa kuvizingatia, ama kocha Sven Vandenbroeck anabidi kuendelea kuvijifunza na mengine mbalimbali na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ambavyo yanachukua nafasi. Na kocha mwenyewe Sven Vandenbroeck anaonekana ameweka wazi kwamba akili zake zipo kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya FC Platinum. Simba yatinga hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika mara baada ya kuondoa Plateau United ya Nigeria kushinda bao 1-0. Anatarajiwa pia kukutana na FC Platinum ya Zimbabwe Disemba 23 nchini Zimbabwe. Akizungumza moja kwa moja, Sven amesema kuwa amewapa majukumu wachezaji wake kutafuta ushindi kwenye mchezo huo ambao anaamini utakuwa mkubwa sana. Nadhani ipo wazi kwamba tuna kazi kubwa mbili, kitaifa na kimataifa. Nikiwa kwenye mchezo wa ligi nina kazi ya kufikiria pia namna nitakavyoweza kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya FC Platinum. Kwa namna hiyo, wakati mwingine kuwa sina chaguo, hasa kwenye aina ya wachezaji ambao ninapaswa kuwatumia, kwa kuwa kila mmoja anahitaji kucheza ligi na pia kwenye mchezo wa kimataifa. Hapo utulivu unahitajika. Januari 6, mchezo wa marudiano unatarajiwa kuchezwa uwanja wa Mkapa, na mshindi wa jumla anatinga hatua ya makundi mara baada ya hapo, kwa maana ya mara baada ya kucheza mchezo wa awali, yanategemea ni matokeo gani yatakayopatikana hapo. Lakini pia mara baada ya hapo mchezo utakaochezwa kunako dimba la Mkapa Stadium hapa Dar es Salaam ndio ambayo italeta kwa maana ya tafasiri ya nani atakayetinga kunako hatua ya makundi, ambayo hiyo ni moja ya vitu ambavyo lazima vitazamwe kwa kiasi kikubwa na kile ambacho kinachukua nafasi na kuangalia kwa kiasi kikubwa ni rekodi gani ambayo inaweza kuwa kwenye mtazamo mzima ya yale ambayo yatachukua nafasi kwenye mchezo huo. Lakini yote kwa yote pia nadhani kuangalia changamoto tofauti tofauti ambazo nilikuwa nazitazama hapa kuweza kuona hawa FC Platinum kwa maana ya wenyewe ni klabu ya aina gani. FC Platinum ni klabu ndogo kwa umri, lakini imepata mafanikio makubwa mno kulinganisha na umri wao, ambako ilianzishwa mwaka 1995 na jina la Mimosa, lakini ikapanda ligi mwaka 2011. Walipanda ligi na wakabadilisha jina na kuitwa FC Platinum na kumaliza nafasi ya pili. Msimu wa kwanza walipoteza ubingwa kwa tofauti ya magoli tu, ambayo ilikuwa ni Dynamos walikuwa na goal difference 27 na wenyewe Platinum walikuwa na 23. Msimu huo walifanikiwa kunyakua taji la Uhuru Cup mwaka 2012 na 2014. 2015 wakaingia tena finali ya taji hilo. Msimu wa 2013 walipoteza finali ya Bank ABC Cup. Msimu wa 2014 walibeba taji la Chibuku Cup. 2016 waliingia finali ya kombe hilo wakapoteza, lakini wamebeba mataji matatu ya ligi kuu nchini humo mfululizo 2017 na 18, 18 na 19, 19 na 20, ikiwa ni sawa na namna ambavyo Simba wamebeba hapa nyumbani. Ni klabu ya kwanza kubeba taji la ligi kutoka nje ya jiji la Bulawayo na Harare tokea wapate uhuru, tokea wapande ligi kuu hawajawahi kukosa kombe au fainali. Katika mashindano ya klabu bingwa wameingia makundi mara mbili mwaka 2018 na 19, 19 na 20, yote walifanikiwa kuingia hatua ya makundi. Yote kwa yote, nadhani ni jambo ambalo Simba wanabidi kwenda na kulitazama kama sehemu ya tahadhari kwao kuelekea kwenye mchezo huu ambao unapigwa siku ya Jumatano tarehe ya 23, ikiwa ni siku mbili kabla ya sikukuu ya Christmas. Mimi naitwa Kevin Novat katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani.